Haya bwana Nasri, nianze na wewe kabla tujamaliza na bwana Jojo. Nini matumaini yenu na nyinyi?
Mechi bado ipo hai, mechi haijafa. Hakuna
Haijafa.
matokeo ambayo yamepatikana ukasema sasa hii mechi tayari imeshakufa.
Ushakufa.
Kuna tofauti ya goli moja tu hapo, kwa hiyo bado mechi ipo kwenye trick.
Ndio.
Mtu yoyote bado anaweza akawa na nafasi ya kwenda hatua ya nusu fainali. Kinachobaki ni uwajibikaji wa wachezaji.
Ndio.
Licha ya kwamba Simba bado anayo nafasi, lakini inabaki kwao wenyewe kuamua kweli, yes, kuamua kweli kuitumia hii nafasi ama waende wakaipoteze.
Uwajibikaji na ufanisi.
Wachezaji wenyewe wakiamua kweli kuitumia hii nafasi inawezekana, lakini kama wataingia pale uwanjani alafu wataendelea tu na utaratibu wao, basi itakuwa kwao hakuna nafasi kabisa. Manake
Utaratibu wao ni upi Nasri?
utaratibu wa Simba si unajulikana, ni utaratibu wa kufanya kila kitu kutokuwa sahihi,
Mbona umepata kigugumizi hapo kidogo, Nasri Khalfan?
Utaratibu wa kupoteza nafasi yani.
Wanatakiwa wafanye vitu vile sahihi. Yaani
yes, wa kupoteza nafasi, utaratibu wa kufanya makosa ya kiulinzi, utaratibu wa kutokuwa na miundo mizuri kwenye kila kitu. Simba hawana muundo mzuri wa kiulinzi, hawana muundo mzuri wa kiushambuliaji, na bahati mbaya zikitengenezwa nafasi wanazikosa. Lakini vile vile kuna errors za mchezaji mmoja mmoja kiulinzi. Huo kwangu mimi ndio umekuwa utaratibu wa Simba. Na hata ukirejea goli ambalo alifungwa hapa kwa Mkapa ya Ahli, ilikuwa ni matokeo ya muundo mbaya wa kiulinzi na baadhi ya wachezaji kuto kuwajibika vizuri, ndio ambalo limeenda kuzaa lile goli plus errors. Kwa hiyo lile goli moja, kuna wachezaji hawakuwajibika vizuri, muundo wa timu haukuwa mzuri, na kuna errors za wachezaji wa Simba ambazo zimepelekea lile goli kupatikana. Huo ndio ambao umekuwa utaratibu wa Simba mara kwa mara. Kwa hiyo wakienda Cairo kule na utaratibu kama huo, Ahli watawaadhibu Simba kirahisi sana, wala haitawahitaji nguvu nyingi sana. Kwa ajili mimi siamini kama Ahli licha kwamba wameshinda hapa watarudi wacheze tena game kama walioshinda hapa. Lazima watataka kujirekebisha na kupunguza makosa yao, na kule hapo nyumbani watataka kuonyesha mchezo mzuri kwa mashabiki wao. Kwa hiyo inabaki kwa wenyewe wachezaji wa Simba. Kweli wataamua kupunguza makosa yao, wataamua kujituma zaidi uwanjani na wataamua kuwa wafanisi zaidi kwenye kuzuia na kushambulia. Kwa hiyo kwa matokeo ambayo yamepatikana mpaka hivi sasa, bado hii mechi haijafa, bado mechi inaonekana ipo hai. Lakini hii mechi inaweza ikafa kwa kile ambacho wachezaji wa Simba wataenda kukifanya kule Misri. Ndio ambacho kitaenda kutuambia kwamba hii mechi ilishakufa ama bado ipo hai.
Wakiruhusu tu dakika za mwanzo wale jamaa wapate goli, manake umeruhusu waimalize mechi wale.
Kabisa.
Unawapa?
Mlima unakuwa mzito.
Una mlima manake unazidi kuwa mrefu. Maana
Unajua mechi hapa Simba waliwazawadia Ahli goli tena la mapema kabisa, kitu ambacho kilianguka katika plani ya Ahli. Yani kama Simba wangejitahidi kuiweka game compact bila kuruhusu goli kwa dakika kadhaa kama 15 mpaka 20, pengine wangekuwa wao kwenye nafasi nzuri zaidi ya kupata matokeo zaidi kuliko Ahli. Lakini kuruhusu wao kupata kuwaruhusu Ahli kupata goli la mapema, kwa maana kwamba kile ndo ambacho walikuwa wanakihitajia. Sikuwa naona kama kulikuwa na desire ya Ahli kuendelea kushinda mchezo baada ya goli. Zaidi ilikuwa ni kwamba okay, sasa tayari tuna advantage ya goli la ugenini, tunailinda vipi? Tunalinda labda goli lisirudi, tushinde mchezo kama ikiwezekana, ikishindikana tusipate kufungwa. Yani hivyo. Kwa waliwapa wao wenyewe urahisi, kwa sababu sikumbuki hatari nyingine kubwa iliyotengenezwa baada ya lile goli. Na lile goli lenyewe wala halikuwa kwamba ni mipango imetengenezwa Simba kafunguliwa ikatengenezwa nafasi ya mtu kuscore. Kwa light kama of course mwingine atakwambia Mohamed Hani alichokifanya kwa Zimbwe huku mpaka kuingia kupiga ile cross, lakini pale ndani palikuwa pako wazi sana kiasi ambacho Inonga hakuwa hata kwenye pressure kati anakosea ule mpira, angeweza kuzima na kuclear, lakini alichagua kuclear mara ya kwanza na bahati mbaya ka miss time, mpira ukawa umeleta zile hatari zingine. Kwa mchezo wa Cairo naamini kabisa Ahli yeye ndio ataona mchezo uko katika mikono yake, kwa maana kwamba atajiona yeye ndio mwenye Uhalali wa kushambulia kwa sababu ndio yuko nyumbani. Na ndio maana nikasema kikubwa tulikuwa tunazungumza hapa pressure ya mashabiki na whatsoever. Pressure ya mashabiki haiwezi kuapply kwa Simba, ila inasukuma Ahly wacheze vizuri zaidi. Si kama tunaelewana? Yaani mashabiki wao watawasukuma timu yao icheze vizuri zaidi, wala sio kuifanya Simba icheze vibaya. Sasa kitakachofanya labda kama Simba icheze vibaya ni performance ya Ahly itakavyokuwa, ambao bado naamini wanaweza wakawapa Simba nafasi 2 mpaka 3 kwenye mchezo. Sasa hapo linabaki sasa ndo jukumu la nafasi hizo zinamwangukia nani na atazitumia vipi.
Vipi?
Na kiufupi kwa Simba Benchika ukiitazama, mimi sina shaka kabisa na swala la uwajibikaji na kujituma kwa wachezaji uwanjani.
Una shaka?
Shida yangu moja ama mbili ni ufanisi uwanjani, na ufanisi huo ni kwenye eneo la umaliziaji. Hilo ni jambo ambalo takiwa walifanyie kazi kweli kweli.
Na tuweke sawa hapo Mkai.
Lakini pia makosa ya kujirudia rudia hususan kwenye eneo la ulinzi.
Tuweke sawa hapo Mkai. Labda tunyoshe vizuri.
Ehe.
Tukisema tatizo la ufanisi, hapo tumezungumza kwa lugha ambayo inaweka vitu katika mlengo fulani, lakini uhalisia ni ubora.
Ubora.
Kwani ufanisi ni nini?
Ufanisi ndio ubora, kufanya kitu kwa
Ndio hiyo bora.
Ubora unatokana na ufanisi.
usahihi zaidi.
Kwa usahihi.
Si ndio? Ubora unatokana na ufanisi.
Ndio.
Sasa kama kunakuwa na matatizo ya kiufanisi, tunazungumzia ubora, ambayo sasa kwa lugha ambayo ni common kwa wenzetu, kwa sababu licha ya kwamba ni Kiingereza ni quality.
Ubora unaleta ufanisi.
Yaani ufanisi ndio unaoleta ubora.
Ufanisi?
Ndio unaoleta ubora. Ukikifanya kitu kwa ufanisi manake ndio ubora wako tunazungumzia hapa. Si ndio? Sasa tukizungumza ubora Kiswahili mwingine anaweza kaona washazoea lugha ya quality.
Yeah.
Yani hata mtu mwingine ukimuuliza quality ni nini anaweza asikuelewe, lakini asikuelezee, lakini atakuwa kaishaelewa kwa sababu ni terminology ambayo inatumika sana. Kwa hiyo ukiona kama kuna makosa ya kiufanisi ya kujirudia rudia, maanake kuna shida ya ubora.
Unajua wakati mwingine ukawa na bora sana lakini pia ukakosa umakini.
Nimekuelewa.
Hilo unakubaliana na hilo?
Umakini na ufanisi ni vitu viwili tofauti.
Ndio maana nakwambia kwamba inawezekana ukawa na ufanisi mzuri sana wa kazi lakini ukakosa umakini.
Ndio hiyo sasa.
Kwa kama utakosa umakini itasababisha usiwe na ufanisi.
Yani sasa hapo manake ni vitu ambavyo hauwezi ukavifanya mfululizo. Kwa mfano, sidhani kama kuna mtu ana doubt ubora wa Inonga.
Ndio.
Si ni sawa? Lakini leo tuko hapa kwenye kuzungumza kukosa umakini kwa nani?
Inonga.
Kwa Enoch Inonga
Lakini hamna anaye doubt ufanisi wake, kwa sababu kuna wakati anaweza akakupa huo ufanisi kwa zaidi ya mechi 15 mpaka 20, ila akakosa umakini kwenye mechi 1, 2, 3. Kwenye msimu kuna mechi 30 za ligi tu bila michuano mingine yoyote.
ikawa gharimu.
Usitegemee kama Inonga yeye kama binadamu atakupa ufanisi kwenye mechi, atakupa ufanisi na umakini kwenye mechi zote 30. Kuna mechi atakosa umakini kwa sababu ni binadamu, nature yake.
Ndio.
Kuna muda ana underestimate wapinzani. Muda ndo tunazungumza tatizo la overconfidence, kwamba anajua hiki kitu mimi mboga nakifanya kila siku.
Na kuna
Wanapunguza umakini, unaona ni mazoea. Unapokifanya kwa mazoea kinakuwa tofauti, kinaleta matokeo tofauti.
muda pia fatiki. Fatiki.
Unakuwa umechoka kwa sababu hapa
Choka.
Yaani kwani
katikati tumeona mechi kila baada ya saa 72.
Wewe unapo.
Inonga kapata fatigue ambayo ipi ambayo wenzake hawajaipata?
Yaani hapo anachokizungumzia Maulid ni general, sio tu Inonga.
General sio kwa Inonga.
Yaani kwamba muda mwingine mchezaji anaweza kana.
Anakuwa fatiki tu.
Inonga anachokifanya toka AFCON anatakiwa ajitathmini na wala hakipaswi kutetewa. Anafanya makosa kwenye nyakati muhimu. Mlinzi mzuri unatakiwa uwe makini kwenye nyakati muhimu. Kuna sehemu za kufanya makosa, sio kwenye eneo ambalo kabisa ukifanya kosa hili linakuja kuwa goli moja kwa moja.
Unaigharimu.
Hakuna mchezaji ambaye hakosei, lakini wachezaji bora huwa hawafanyi haya makosa ambayo anafanya Inonga mara kwa mara. Inonga tumetoka kumhesabia hapa kwenye mechi na Prison.
Prison.
Alifanya makosa ambayo moja kwa moja yametokana naye. Kuna mechi zingine hapa sijui mechi hizi sijui na JKT sijui na watu kama hivyo. Kuna makosa mengi ya kiulinzi ambayo alikuwa hayaadhibiwi kuja kuwa magoli. Kwenye mechi dhidi ya Ahli makosa. Alafu kuna vitu hivi sasa kwa Inonga vinajirudia.
Akimpata mshambuliaji ambaye ana confidence ya kumfuata, kumface hivi, akiwa na technique vizuri za kumtoka, Inonga anaenda chini. Sasa hivyo vitu haviwezi kuwa vinatetewa mara kwa mara. Tutasema anafanya makosa ya kibinadamu ambayo kwa mchezaji yoyote anafanya, lakini mbona tukianza kuhesabu hapa ya Ibrahim Bacca hatuyapati ya mfululizo kama yeye? Mbona kwa Dickson hatupati? Mbona tuenda Azam FC pale kuna walinzi ambao yule Fuentes sijui kaja, mbona hatupati? Kwa nini kwa Inonga tunapata haya mara kwa mara? Kwa hiyo kwa quality yake na hichi ambacho anakifanya hakiteteeki, lazima yeye mwenyewe ajitathmini, na yeye mwenyewe atakuwa anajua kwamba hii sio quality yangu. Kuna misimu hapa alishatupa, kila mtu akawa anamuimba, alikuwa hafanyi hichi, angekuwa anafanya hichi toka alivyokuja hakuna namna ambavyo angekuwa anaimbwa. Kwa hiyo na yeye hata kwa mkali wa dimba alichokuwa anakiongea ana make sense. Tunakubali sawa kuna quality, tunafahamu kweli kuna ubora wa daraja fulani, lakini timu inatengeneza chance after chance, alafu wewe mchezaji hata kushot on target hushot, unapaza nje. Hapo hatuwezi kujadili quality, ni umakini huna. Kwa nini chance zinatokea chance after chance? Hit just hit on target, alafu keeper save, kitokea cha kutokea tutasema kweli ulikuwa huna technique nzuri ya kufinish ile. Lakini wewe huna technique hata ya kushot on target, unaupaza mpira nje, alafu tuje tuzungumze quality. Unatengeneza nafasi si chini ya 7 dhidi ya Ahli, zote unapaza, alafu tunazungumza quality zote unamlenga. Kwa mfano Saido hana quality gani ya ile chance ambayo alitengenezewa na Chama ya kumlenga goalkeeper kirahisi vile? Yaani hata mpira ulikosa nguvu kabisa. Yaani mpira hauna nguvu kamlenga, ile ni quality au kutokuwa makini?
Nadhani ni tekniki aliyochagua kuitumia kupiga mpira ndio ilikuwa ngumu.
Sasa hapo ndo tunakuja kwenye umakini.
Kwa sababu
Umakini.
of course mimi ndio maana nikwambia umakini na ubora ni vitu ambavyo, umakini ni kitu kingine, ila kukosa ufanisi, ufanisi ni ubora. Haiwezekani wewe mtu mmoja ukawa unakosa mara 3 4 na kwa kujirudia rudia, sio kwa mchezo mmoja. Sometimes mchezo mmoja mtu mmoja anaweza kana bahati mbaya tu siku hiyo ni bora ndio, lakini mchezo huu mmoja akakosa nafasi 3 mpaka 4 inawezekana. Lakini mtu huyo labda akacheza mechi 10, mechi 7 mpaka 8 anarudia vitu hivyo hivyo, huwezi ukasema anakosa umakini. Hapo tunazungumzia ubora wake sasa. Yaani hauwezi ukawa ni umakini unakosa kwenye mechi 8, kwa sababu naamini kwamba hakuna mchezaji ambaye anaingia uwanjani na kusema anataka akapoteza ile nafasi au akapata ile nafasi na akasema kwamba bwana, labda mimi unajua ile nafasi nilichukulia tu kawaida. No, no, no. Everybody anatamani hivyo, lakini sasa uwanjani kuna mambo mengi. Sometimes body adjustment haijakaa vizuri, mpira umekaa hivi, timing ya kufanya nini. Kuna perfection kubwa ambayo inatakiwa itokee ili kila kitu kionekane kimekaa sawa. Kila kitu kionekane kimekaa sawa. Na kwa mchezo mmoja sometimes huwezi kumjudge mchezaji. Of course anachokiongea Nasri kuhusiana na Inonga nakubaliana 100% kwamba zipo mechi zake ukizihesabu utazipata nyingi tu. Na ndio maana nikatangulia kusema hata kabla ya AFCON yapo makosa yake, lakini yalikuwa hayaadhibiwi, ndio maana watu walikuwa hayazingatiwa sana. Lakini kwenye nafasi au kwenye eneo la ushambuliaji linalozungumzwa kuhusiana na Simba, kupoteza hizo nafasi sio la leo, sio la jana. Na wanaohusika na kupoteza hizo nafasi pia ni hawa watu wanapigiwa kelele na hata mashabiki wao wenyewe, sio tu sisi. Umeelewa? Kwa hiyo sometime leo ukiuliza wa Simba una nafasi inadondoka, imwangukie Chama au imwangukie Jobe au imwangukie Fendi.
Chama.
Kwa nini imekuwa ni rahisi sana Chama? Kwa sababu wanajua ufanisi wake katika nyakati kama hizo, utulivu wake katika nyakati kama hizo. Au leo hii pia ukisema uweke fulani na fulani, kuna so many options, lakini all in all hizo ni kama tunajadili vitu vidogo vidogo sana. Kikubwa ni mchezo ambao wanaenda kucheza ambao ni second leg.
Wanaenda sisi bwana, hiyo
That's very important kwao.
Yes.
ndo focus yetu ya mechi
Inatosha.
tunawatakia kila la heri Simba.
Kila la kheri, yes.
Viva Tanzania, aluta continua, mapambano bado yanaendelea.
Aluta continua, mapambano bado yanaendelea.
Na muda si mrefu atakuwa anateremka pale uwanja wa ndege wa kimataifa wa Cairo pale Misri na 40 na ushei hivi, na wakishateremka ratiba nafikiri itaanza moja kwa moja leo ya mazoezi baadaye leo jioni.
Takriban dakika kama 40 hivi zijazo.
Yeah, baadaye jioni.
Na nafikiri watafanya mazoezi Usiku wakati wa kwa sababu kulingana na mechi yenyewe inavyochezwa.
Yeah.
Unajua mazoezi haya bwana yanaendana na kulingana na mechi yenyewe unavyocheza, una train usiku
Inachezwa usiku ya. Inachezwa muda gani?
Yeah.
ili uzoee ule usiku.
Tuendelea kufuatilia kama swala la full capacity.
Ndio.